Hii leo tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Zaidi ya makaburi 10 katika eneo la Amani huko Buza jijini Dar es Salaam yamefukuliwa na kuhamishwa katika eneo hilo ili kupisha ujenzi wa ofisi ya kata. Viongozi wa serikali wa kata hiyo akiwemo diwani wa kata ya Buza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo wamesema hatua ya ufukuaji wa makaburi hayo imefuata taratibu zote za kisheria, ikiwemo kuwashirikisha ndugu wa marehemu waliozikwa eneo hilo.
Hili kimtazamo wa kisheria limeenda vizuri kwa kweli. Tumewasiliana na wenyewe waliozika miili yao hapa na tumekubaliana na tumefika mahakamani, taratibu zote za kisheria zimefuatwa na leo tupo katika kutekeleza hili zoezi na mambo yanakwenda vizuri.
Na miili ambayo ya mabaki ambayo imetolewa hapa, utaratibu wake ukoje?
Miili ya mabaki, sababu familia ipo hapa wakati tunafanya hili zoezi na tuna eneo letu la kuzikia, zitapelekwa pale miili na itaenda kuistiriwa pale.
Eneo hili hapo awali kabla halmashauri haijaingia kupima lilikuwa linatumika kwa shughuli ya uzikaji, lakini halmashauri ilivyoingia ililipa watu na mpaka hivi leo zoezi hili unaona linaendelea, ya ndugu wa marehemu wamelipwa zile stahiki zao, na ndio maana taratibu zinaendelea za kuhamisha miili hii.
Labda ruksa sasa ya nyinyi kupewa eneo hili, utaratibu ulikuwaje?
Utaratibu kwanza tulikutana na ndugu wa marehemu tukakubaliana nao na tukaenda nao katika vyombo vya kisheria ikiwemo halmashauri pamoja na mahakama mpaka kuridhia. Ndugu ameridhia na ndio maana unaona wapo hapa.
Sisi tumelipokea aina jinsi wa binadamu hatuwezi kushindana na serikali. Wao wamekuja wametuita wahusika eneo hili, tumekuja tumeangalia, tumekubaliana kuna mahesabu ambapo yale kwa yanatakiwa. Basi nafikiri leo hatima yake imefika, hatuna kipingamizi, itabidi tukubali matokeo kwamba kama serikali
Na labda kwa upande wenu mmelipwa labda?
malipo bado.
Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Kukosekana kwa kituo rasmi cha mabasi ya daladala katika eneo la Stereo huko Temeke jijini Dar es Salaam kunasababisha kuongezeka kwa msongamano mkubwa kila siku, ambapo hii leo watumiaji wa barabara hiyo wamelazimika kukaa kwenye foleni kwa takribani saa 2. Baadhi ya madereva walioongea na Kurasa wamesema mabasi ya daladala yanalazimika kuegesha magari yao barabarani kutokana na kutowekewa kituo maalum cha kupakia ama kushusha abiria, tatizo ambalo limedumu kwa muda mrefu bila kutafutiwa ufumbuzi.
Leo ndio kama hivyo unavyoona foleni, msongamano wa magari, gari haziendi purukushani huku na huku, kama hivyo unavyoona magari mengine yanaingia, mengine yanatoka, bado msongamano wa magari unakuwa mwingi. Tatizo lipo hapa bado Stereo. Tunasumbuka sana, daladala haina parking maalum.
Madada ameweka msongamano, wanasubiri abiria sokoni.
Lakini hiki ni kituo.
Hiki sio kituo, lakini ndio hivyo, watafanyeje?
Kama nyinyi madereva sasa mnashauri nini kifanyike?
Itabidi kiweke kituo maalum ili abiria wanafikia kituoni, daladala wanapakia. Sababu tunapata msongamano kama hivi, tunaona foleni hapa kupita hakuna mpaka aje trafiki.
Kutoka huku daladala zikitoka huku zinakaa foleni hapa zinatokea huku. Sasa hapa kwa kuna watu wametokea hivi, kuna lori fulani lilitoka huku liliharibika hapa. Kwa kuna jamu fulani hapa. Alafu hapa tuna upungufu wa kituo. Sasa hii soko walivyotengeneza bidi hata maeneo ya pale upande ule pale ili pale open space ile. Pale wangetusafishia hapa, wangetuwekea kituo ingekuwa vizuri zaidi yani.
Tumalizie kukupekulia kurasa kwa hili. Kampuni ya Jumia Travelers inayofanya biashara zake katika mitandao leo imezindua rasmi kampeni yake ya Black Friday yenye lengo la kutoa punguzo maalum kwa wateja wake watakaotumia kampuni hiyo kununua vitu mbalimbali. Kampeni hiyo itadumu kwa takribani siku 10 na inalenga kuwapa wateja wake punguzo la bei ambalo ni tofauti na bei za madukani.
Lakini kikubwa ambacho tunataka Watanzania kwa ujumla wafahamu ni kwamba Black Friday ya mwaka huu ni ya tofauti. Ya tofauti kwa maana gani? Kwa sababu tumeandaa deals kubwa. Ina maana kikubwa sisi tunachotaka ni kuwanufaisha wateja wetu na ile kufanya customer satisfaction kwa kuwapa good deals, na kikubwa kushindana na ile bei ambayo inayopatikana mtaani.
Kwa ningependa kwamba kuwaomba Watanzania, wateja wetu kwa ujumla kutumia fursa hii, kutumia kipindi hiki cha Black Friday kufanya booking zao, ambazo kwamba unapofanya booking haimaanishi kwamba unaenda siku hiyo hiyo. Unaweza ukafanya huduma yako ya hoteli, lakini kwamba ukaplan labda kabla ya Christmas au baada ya Christmas ukaenda kupumzika.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa.